Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidu Majid. Allahumma bariki Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidu Majid. Amma ba'd. A good afternoon, all Muslims and non-Muslims in these nations, Tanzania and the world in general. My name is Amin Juma Bulinange, currently officially a registered student, university student at MUHAS. Today, I'm going to launch and to start this talk specifically on part one on politics. Habari za jioni, za mchana ndugu zanguni. Kwa majina tu Amin Juma Bulinange. Leo naenda kuzindua rasmi somo na series mbalimbali juu ya politics, siasa. Nitaenda kukuelezea A to Z siasa ya dunia kwanza, then siasa nini? Siasa ya Tanzania ambayo ndo case study. And this part, part one, I'm going to explain the definitions, the meanings of politics. Naelezea maana ya siasa nini, ndo part 1 itaishia hapo. A politics by definitions refer to the system of people who govern, who control other people in the nations or in an organizations by providing the final say, not only the final say, but also by supervising and distributing all resources of an organizations or in the nations. And those group of people can be obtained in the nations or in an organizations made basically through three ways. Njia tatu. The first way, we say that political leaders can be obtained through elections, kwa kuchaguliwa. Also, political leaders can be obtained by being appointed through appointment, unateuliwa. The second, third things, by force, by power, you use power to enter in the what? In the leadership or in an organizations. That is politics. Kwa Kiswahili namaanisha kwamba siasa huwa ni mfumo wa kundi la watu ambalo huwa linaongoza watu wengine. Linaongozaje? Linaongoza kwa kusimamia miradi, rasilimali za taifa au za kundi maalum. Na kundi hilo huwa linatoa final say, final say, tamko la mwisho la nchi. Na hapa ndo maisha ya binadamu yapo. That's why siasa, politics, you can say also just a central part of life of living organisms, life of people. Ni sehemu kuu ya maisha ya binadamu. Failure of by bringing and go and bad things in politics, you are going to harm people in the nations. Ukileta vitu vieleweki kwenye siasa, unaenda kuharibu na kudhoofisha watu unaowaongoza. That is, hiyo ndo maana ya siasa. And hiyo ni part 1 ambayo ni introduction to politics. Na nikasema siasa, watu wanaingia kwenye siasa kwa njia kuu tatu. Njia ya kwanza ni kwa kuchaguliwa na wananchi, wamependekeza kwamba hawa wanahitaji kutumikia raia, wanateuliwa, wanachaguliwa, wanaingia madarakani. Na watu wengine wanaingia kwenye siasa kwa kuteuliwa, si kwa kuchaguliwa na raia. Na njia ya mwisho, by using force, unatumia force kupindua nchi, unaingia madarakani. Mfano, tukichukua mfano Burkina Faso, Ibrahim Traore aliingia kwa kupindua serikali. Kwa nini napinduliwa? Kwa sababu mambo mabaya Watu wameshindwa kuvumilia. Siasa si mchezo wa kuchezea. Siasa unadili na maisha ya watu. Hiyo ndo part 1 of our series on politics. Evening I'll go to start. Jioni insha Allah, kama sitopata dharura, nitaelezea uhusiano wa siasa pamoja na dini. What are the contributions? Nini mchango wa dini kwenye siasa? Dini tunayozungumzia hapa zipo kuu mbili, Islamic religion, dini ya Kiislamu, and the Christianity religion, dini ya Kristo. Mungu awabariki sana. Alhamdulillah.